Madam Wastara, nimekutazama kidogo hapa kwenye mikono. Pete zako nyingi zina rangi ya gold, au sio? Lakini kuna moja hii na kama ina rangi ya silver, afu najua kama kutoka baharini. Kwa sababu umetoka kugusia gusia hapa vitu vya shiriki shiriki kidogo, tunatamani kujua hii pete ulipewa wapi?
Kwanza hili jiwe linaitwa feruzi.
Feruzi.
Alafu hii ni silver.
Silver.
Silver ni kitu ambacho kinazuia sana macho mabaya.
Okay.
Sawa? Na hii pia feruzi pia iko hivyo. Yaani unaweza ukapita barabarani mtu akakuguna akakusema ubaya wake, lakini sasa ule uadui wote unakuja kuishia hapa.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo hii sio ya kupewa na mganga, sio ya kupewa na nani, na anaweza kuvaa mtu yoyote tu. Hii haina masharti yoyote wala haihusiani sijui una majini 20, sijui unafanya wa kienyeji au umeambiwa, hapana. Hii ni feruzi na hii ni silver. Silver kazi yake kubwa, mtu anapovaa inazuia sana mambo ya yaani mtu kumtizama vibaya. Hata watoto pia mtu anaweza kumvalisha silver, inasaidia sana. Kwa sababu haya ni madini, na mpaka ninasema hivyo Mwenyezi Mungu anajua alichokifanya katika haya madini. Sawa? Na hili ni jiwe kabisa, sio plastiki. Kwa hiyo hili jiwe la feruzi na la lenyewe lina maana hiyo hiyo. Kwa sasa ukijumlisha silver na hili jiwe unapata vitu kama hivi. Hatuwezi kunusurika kwa vyote, lakini at least ukiwa kidogo na wewe umeona kama vile unavyosema jamani tusome dua kabla ya kutoka. Ina maana jikinge mwenyewe, umeshaelewa? Ndio maana ya
Lakini ni kweli kwamba hii pete inafanya kazi ambayo unaisema ama ni kuchosha vidole tu?
imani. Kama naamini na ninajua kweli hayo madini yanafanya kazi hiyo, basi kwangu itanisaidia.
Okay.
Lakini kama siamini itakuwa kama nimevaa tu mzigo.
Okay.
Ila mimi naamini hivyo kwa sababu ukiniuliza swala la madini, mimi ndo kazi ya kwanza kuanza kuifanya hapa duniani. Tena nilifanya nikiwa bado napika matope.
Sawa sawa.
Yaani bado mtoto. Kwa hiyo nayajua vizuri sana na najua na kazi zake vizuri. Huwezi kuniambia kuhusu almasi nikawa sijui. Huwezi kuniambia kuhusu rubi, huwezi kuniambia kuhusu dhahabu au silver nikawa sijui.
Okay.
Nimefanya hiyo kazi na naendelea kufanya mpaka leo, japo sifanyi kama nilivyokuwa nafanya mwanzo, kwa sababu nilibezi kule, sikuwa nimeingiliana na mambo ya sanaa na biashara nyingine tofauti kidogo na sasa hivi. Japo nataka kuirudi tena niingie mazima kwenye swala zima la madini.
Madini.
Lakini ninajua na najua nilichokivaa na ninajua madini yana nini, yana kazi gani, yana kinga nini, yananusuru nini.
Kazi gani?
Umeshaelewa vizuri. Pia sometimes mtu ukiona unaishiwa ishiwa sana hela, unaweza ukanunua tu kitu cha dhahabu ukawa nacho tu ndani, kwa sababu ile ni dhahabu. Dhahabu hamna mtu asiyoipenda.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa nayo kwenye nyumba yako sometimes inalinda ile kuuza vitu. Mimi nimeishiwa, ngoja nikauze TV, nimeishiwa ngoja nikauze hivi. Yeah, kwa hiyo sometimes vitu vya dhahabu pia vinalinda linda umaskini kidogo kuwepo ndani. Ni imani tu au maneno tu yanayosemwa, lakini ndio hivyo, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu amesema mtoto ukimnyoa nywele wa kike nenda kapime uzito wake, ukikuta na gramu 1 mnunulie kitu cha gramu 1. We nani upinge madini, kazi ya madini? Umlipe dhahabu. Kama ni wa kiume nenda kapime nywele zake, ukishapima nywele zake mlipe silver. Umeelewa? Kama ni pete ya silver au silver, yani uzito wa silver wa ule nywele, mtolee sadaka kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba madini yote yana maana yake. Hakuna dini limekaa kifarafara tu. Umeshaelewa? Na hususani mimi kwa uelewa wangu siwezi tu kuvaa kitu nikufurahishe wewe au nivae kitu kwa sababu mganga kanambia. Never. Kama ndo mganga unanambia utasema wewe mpaka miguu yako iende juu, kichwa kirudi chini. Sivai kitu ambacho hakihusiani, hakina maelezo kwenye vitabu vya Mungu. Umeelewa? Sijawahi kusikia story yake, siwezi kuvaa. Lakini nitavaa kwa sababu hivyo. Na ukiangalia sio mimi, watu wengi wanavaa, hususani Waislamu. Na wanavaa Waislamu kwa sababu wanajua dini, wengine wanajua maana ya nani ya hii pete, lakini tafsiri ya watu wengine wanatafsiri kwamba huu ni ushirikina. Wengi, sio wewe tu umeiuliza.
Wengi wanatafsiri pete hizi ni ushirikina, lakini tu niwaambie pete hizi si ushirikina. Pete hizi zinakinga macho niliyoyasema hapa. Inakinga midomo, yani inakinga hasadi, husuda, uadui tuseme. Yeah.
Katika yote ya Madam Wastara uliozungumza, mtu anaweza kauliza, hivi Madam Wastara hajaimiliki ilizi ama hana ilizi?
Du. Kwa kweli sijawahi. Sijawahi kusema ukweli. Hapana.
Inaonekana wewe muoga sana.
No, sio muoga.
Wenzako anamiliki ilizi na pumua kabisa.
Hiyo ipo, wapo. Ndio nasema imani ya mtu. Mimi siamini kupitia ilizi.
Okay.
Ya, siamini kupitia ilizi. Naamini sana kupitia Mungu na naamini sana Qur'ani. Najua kwamba yenyewe nikiifuata vizuri na nikaisoma na nikafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna atakayenishika. Naamini kama ningeipata hiyo nafasi ya kufanya tamthilia ya mtu kwa nafasi kubwa sana na nikamshauri jinsi ya kuendelea, unajua kuendelea kuifanyia promotion kwa namna yangu na producer akakubali, basi ungeelewa ninachokimaanisha hapa, nini maana ya promotion hususan kwenye kazi zetu. Kwa sababu promotion haiishi. Nikisema haiishi, mimi nimezaliwa Pepsi nimeikuta. Nimeijua Pepsi kwa ajili ya promotion. Nimeijua Coca kwa ajili ya promotion. Na mpaka leo wanabadilisha tu watu. Leo balozi anakuwa huyu, balozi Beckham, balozi Diamond, balozi sijui nani Hamo, balozi Jay Melody. Yani wanabadilisha mabalozi katika kila nchi. Hawajasema wanabadilisha balozi mmoja dunia nzima. Kila nchi wanajitahidi kuweka mabalozi kwa watu walioko pale maarufu. Umeshaelewa? Lakini wanafanya nini? Wanafanya promotion. Mjomba, Pepsi washaingiza hela nyingi, wako duniani kote. Kote duniani Pepsi inanyweka. Kote duniani Coca inanyweka. Lakini hakuna hata siku moja waliacha kufanya promotion. Promotion ndio msingi mkubwa wa biashara. Na ndio maana unaona sasa hivi kila mtu anakimbilia kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ndio imeshika kasi hususani hapa kwetu. Ndio yani imeanza kukamata watu. Ndio hivyo unaona mtu anauza malosheni, anauza si viatu, vitu gani, vyote viko humo. Lakini sisi wenyewe wasanii kama wasanii hatujawahi kujitoa kufanya promotion.
Oksa. Basi Wastara, tumepiga stori nyingi sana. Naomba mimi tuliweke sawa hii na tu clear hii interview kwa uzito wa kutazama sasa mwaka 2024 project zako ziko vipi? Mipango iko vipi?
Kwa kweli mimi narudia tena, siwezi kusema mipango yangu. Ishakuwa mipango imekaa kwenye mstari hapa. Nitakwambia, unajua nilikwambia mipango ikikaa kwenye mstari nitakuona eh. Basi nitawaona, sio nitakuona. Nitawaona kwa wingi, yani ninamaanisha kwa ajili ya kuweza kufanya kile nilichotoka kukiongea.
Okay.
Umenielewa sio vizuri?
Kwa watu wasubirie tu.
Wakae tu waniangalie hivyo hivyo kwenye Instagram, Facebook nini, wasijue kinachoendelea kuhusu mimi.
Ukitoa mipango yako watu watakuloga.
Yani nimekuambia kuna uchawi wa aina tatu. Kuna kuloga, kufanya uchawi kwenda kwa waganga. Kuna jicho ambalo mtu mwingine anakuangalia vibaya, hajui kama jicho lake na uchawi, na kuna midomo. Umeelewa? Hivi vitu vitatu vikaangalia ulichozungumza. Sawa? Kama ndo viko kwenye mikakati hiyo au ndo vibaya hivyo, mjomba ufiki kokote. Yaani ndoto zako zinaingia, utasema kesho, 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 miaka inakatika kwa sababu hivyo vitu vipo. Kwa hiyo lazima pia sisi wenyewe tuwe makini, na sio mimi. Kuna watu kweli wanakuwa na mipango, wanasema, lakini mwisho wa siku haifanikiwi. Sio kwamba wanapenda wasifanikiwe, ila kuna madhaifu kama hayo ambao wanakuwa pengine maskini hawayajui, yako hivyo, umenielewa? Yuko mtu amekaa tu, kila anapoona sura yako, simpendi kabisa. Nimekufanyia nini? Sikujui, unijui. Lakini amekaa anazungumza hilo neno kila anapoona sura yako na kila anapoona kazi yako, yani ungekuwa na uwezo mimi huyu. Umeshaelewa? Sasa mtu kama huyu hawezi kukufanya wewe ukafanikiwa.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani kuna vitu vingine tutakiwa tuvia. Japo sisi tunatakiwa kupromote, lakini mimi kujipromote, kuzitoa program zetu ambazo labda tunataka kufanya, lakini huwezi kutoa ukaielezea program wakati hujafikia hata robo au nusu ya kile unachotaka kukifanya ukaanza kukielezea, lazima utafeli tu. Elezea wakati unajua nishamaliza, sasa nataka kufanya, sababu unajua kabisa hapa kunizuia hayupo. Umeshaelewa ya vitu kama hivyo.
Shukrani sana kwa time yako.
Karibu sana.
Asante.